Viongozi wa kaunti ya Kirinyaga wamewataka watu wa Mlima Kenya kuweka kando tofauti zao na kuepuka kujiunga na vyama vya maeneo mengine, wakiwahimiza kuungana chini ya chama kimoja cha kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027 ili kuwa na ushawishi katika kuunda serikali ijayo.
Gavana wa zamani Kirinyaga Peter Ndambiri amewahimiza wenyeji wa Mlima Kenya kuunda chama kimoja cha kisiasa, akisisitiza kuwa kila eneo lina chama chake na kuwa chama hicho kitaimarisha nguvu za kujadiliana na kushirikiana na vyama vingine kitaifa kuunda serikali ijayo badala ya kutegemea vyama vya maeneo mengine.
Singependa watu wanachaguliwa huko Nairobi, unaletewa wao, unaambiwa tu huyo ndiye tumesema atakuwa, na wananchi sio vile wamesema. Na ni vizuri kabisa hata sisi watu wa mlima huu tujue kabisa we can also have our own destiny. Na kuwa na destiny yetu ni kuwa na chama zetu za kisiasa, watu wakiketi chini pahali pia na sisi tunajulishwa na tunaulizwa mungeona namna gani, mungetaka namna hii.
Akiongea huko Mirinduko, Ndambiri amedokeza kuzinduliwa kwa chama cha Mlima Kenya hivi karibuni, akiwaomba wana Mlima Kenya kujiunga na chama hicho na kutafuta viongozi wengine wa kisiasa, akieleza kuwa Mlima Kenya hawapaswi kuachwa nje katika kuamua njia yao ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Kwa hivyo ningeomba wakati tunazunguka tukiuza hii chama zetu, chama yetu ambayo tutakuja kuzindua hivi karibuni, ningeuliza watu wa Mount Kenya na particularly sana hao watu wa huku kwetu Kirinyaga waunge chama yangu mkono ili tuweze kutafuta wabunge, tutafute MCAs, tutafute viti zote ambazo zinapiganiwa.
Akizungumzia swala la maandamano ya Gen Z, Ndambiri ameitaka serikali kusikiliza malalamishi yao kwa umakini na uwajibikaji, ikiwa ni mojawapo ya njia ya kuziba ufa badala ya kujenga ukuta ambapo uharibifu unafanyika na rasilimali kupotea.
Umuhimu ni kwamba Kenya tunafaa kusikizana. There must be a conversation and this conversation should be for all. Na watu wakisikia, tukisikizana vile, tukiongeleshana kile mtu anataka, wacha tusifike pahali ati tutaongea wakati tumechoma. Wacha tuongee na tusikie mbele kabla ya uhalifu kufanyika.
Viongozi wa kisasa wa Mlima Kenya sasa wameombwa kuungana na kuzungumza kwa pamoja ili kupigania maslahi ya wananchi wa Mlima Kenya ambao kwa sasa hawana chama cha kisiasa kilichoungana. Mwita Njambi, Runinga ya K.